Tuende au tubaki? Au amekaa hivi? Sawa. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu hichi, na nikukaribishe tu leo hii tutajadili mambo mbalimbali ambayo Mungu atatujalia kuyajadili hapa, na pembeni yangu niko naye mtumishi wa Mungu ambaye atakwenda kutudadavulia yale yaliyoandikwa katika Biblia, na tutabarikiwa kwa namna moja au nyingine, na nikukaribishe wewe ambaye unatazama uendelee kutazama channel yetu hii. Usisahau kusubscribe channel ya Evangelist Jordan Materu. Unabonyeza alama ya subscribe, alafu unabonyeza na ile alama ya kengele, basi utakuwa unapata video zote ambazo zitakuwa zinawekwa katika channel hii ya Evangelist Jordan Materu. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Na leo hii tumekuwa tuna maswali mbalimbali, watu wanajiuliza kwa habari ya sadaka. Kimsingi sadaka ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Tunapozungumza habari ya sadaka, kwanza ni uwanja mmoja ambao ni mpana sana. Tunapozungumza sadaka, tunazungumzia ulimwengu mkubwa sana. Sadaka au dhabihu ni siri ya ulimwengu. Kwa hiyo tunapozungumzia hiki kitu, ni kitu ambacho ni kipana sana, ni kitu ambacho sio kidogo sana. Wakati mwingine watu wengine inawezekana wasielewe au wakawa wanavichukulia kawaida kutokana na mafundisho au kutokana na ile kitu kinachoitwa mazoea. Lakini ni uwanja ambao ni mpana sana, ni uwanja ambao ni mkubwa sana tunapozungumza habari hii ya kitu kinachoitwa sadaka. Lakini sadaka ni njia mojawapo ya kuunganisha maisha yako mwenyewe na vizazi vyako katika madhabahu husika. Inawezekana kuna madhabahu unayoiabudu. Kwa hiyo unapotoa sadaka wewe unakuwa connected na ile madhabahu ambayo unaitolea sadaka. So it depends na madhabahu. Kuna wengine wanatumikia madhabahu za miungu, wengine wanatumikia madhabahu za Mungu aliye hai, wengine madhabahu hizi za mizimu. Kwa hiyo inategemeana na madhabahu ipi mtu anayoitumikia, lakini ili aweze kuwa connected na ile madhabahu ni lazima awe ni mtu wa kutoa sana sadaka. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ndio inayomuunganisha mtu na madhabahu anayoiabudu.
Na ikitokea mimi si mtu ambaye najihusisha na madhabahu fulani na si mtoaji wa sadaka, naweza kuunganishwa kwenye madhabahu fulani kwa kupitia sadaka wanazotoa watu wengine, watu wanaonihusu, aidha ni ndugu zangu, aidha ni watu wangu wa karibu kama mke au mume, ananitolea mimi sadaka, kweli anaweza kuniunganisha kwenye madhabahu ambayo anaiamini yeye?
Yeah. Na ndio maana nimesema sadaka ni njia mojawapo ya kumuunganisha mtu na madhabahu au kumuunganisha mtu na chochote kile. Kwa hiyo tunapozungumza habari hii ya sadaka, mtu anaweza akatoa sadaka na akakuunganisha kabisa na madhabahu, aidha ni hiyo ya Mungu tuliyoisema au niyo madhabahu zingine. Kwa sababu nini kinachomfanya mtu anakuwa connected? Nimesema mwanzo ni sadaka mtu atakayekuwa na anaitoa.
Na turudi kibibilia. Kibibilia tunaona ni maeneo gani ambayo tunaweza kujifunza kweli watu waliwahi kutoa sadaka na zile sadaka zikawa na matokeo fulani kwenye maisha.
Katika Biblia yako maeneo mengi yanayozungumzia habari ya sadaka, lakini pia watu wakaunganishwa pia na hizo madhabahu na watu wakaunganishwa pia kabisa na nguvu hiyo ya hiyo sadaka iliyotolewa. Kwa mfano ukimwangalia mtu mmoja anaitwa Gideon kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6, ukisoma mstari ule wa 24, Mungu anamwambia Gideon, utanijengea madhabahu kwa taratibu zake. Manake kwenye ujenzi wa madhabahu pana taratibu zake.
Pana taratibu zake.
Na Mungu anamwambia Gideon, utamchukua ng'ombe wa pili wa baba yako wa miaka 7, utamtoa yule ng'ombe awe sadaka kwenye ile madhabahu. Kwa hiyo Israel walikuwa wako connected kwenye madhabahu ya miungu ya madhabahu aliyokuwa ameijenga baba yake na Gideon. Alikuwa anaitwa Mzee Yoash.
Mzee Yoash.
Sasa alipokuwa ameitengeneza madhabahu ya Baali, kuna sadaka aliyoitoa. Kwa hiyo Israeli wote wakawa chini ya ile madhabahu ya Baali. Angalia, ni mtu mmoja amejenga madhabahu.
Ndio.
Na alipoijenga madhabahu akatoa sadaka. Sasa taifa lote la Israel wanakuwa chini ya madhabahu ya mtu aliyoijenga ya Baali. Kumbuka Mungu anawatoa Israel utumwani, anawaleta hapa. Lengo la Mungu ni kumtumikia Ni kumwabudu yeye, ni Mungu achukue apate sifa kupitia ili taifa.
Ndiyo.
Lakini huyu baba yake na Gideon, mzee Yoashi, anakuja kuijenga madhabahu. Anapoijenga madhabahu ile, anaitolea sadaka. Kwa hiyo Israeli wote wanakuwa connected kwenye ile madhabahu aliyokuwa ameijenga baba yake. Sasa ili waondoke kwenye ile madhabahu, utaona Mungu anamwambia Gideon, nenda kaivunje madhabahu ya baba yako aliyoijenga. Alafu nitengenezee madhabahu kwa taratibu zake. Utamchukua ng'ombe wa baba yako wa pili. Alafu utaitoa sadaka kwenye ile madhabahu utakayokuwa umeijenga. Na baada ya hapo utakuja kuona, ukiendelea kusoma hiyo habari, utakuja kuona hawa wana wa Israel wanapokuja kuamka asubuhi, maana ile madhabahu Biblia inasema Gideon aliivunja usiku kwa sababu aliogopa. Na wakati anapokuja kuivunja ile madhabahu asubuhi, wanapokuja kuamka Israel, wanakuta madhabahu imevunjwa. Wanaanza kujiuliza maswali. Hii nani amevunja hii? Kuna mtu ameibomoa hii. Watu wanapata majibu, huyu sio mwingine, huyu ni Gideon ameivunja. Basi wanakuwa connected na wao, wanavuliwa kwenye madhabahu ya Baali, wanakuwa connected kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai aliyeijenga Gideon. Na wanaunganishaje kwenye ile madhabahu? Ni kwa ile sadaka aliyoitoa Aliyoitoa Gideon.
Gideon.
Kwa utakuja kugundua kwenye sadaka, leo mtu anaweza akatoa sadaka. Yaani wewe uko na abudu aidha Mungu au miungu. Halafu mtu akatoa sadaka na wewe ukawa connected kwenye ile madhabahu ya yule Mungu aliyeitoa nini? Aliyeitoa ile sadaka.
Ile sadaka.
Kwa hiyo sadaka ni kitu ambacho kinawaunganisha watu. Wakati mwingine inawezekana hata kwenye maisha au kwenye biashara. Wakati unafanya biashara, mtu akachukua tu sadaka akaenda kwenye madhabahu za miungu, na akifika kwenye zile madhabahu za miungu ukashangaa tu Akaitoa ile sadaka.
Akaitoa.
Ghafla unashangaa maisha yanabadilika, biashara inabadilika. Kama ni kwenye ndoa alitoa kwa ajili ya hiyo ndoa, ndoa inavurugika. Lakini nini kilichovuruga ule mpango wa biashara? Nini kilichovuruga ule mpango wa ndoa? Nini kilichovuruga ile elimu ya watoto? Kuna sadaka imetolewa mahali. Kwa hiyo ukashangaa na ninyi mnakuwa connected. Wewe hujaenda kwenye madhabahu ya miungu, lakini kuna mtu anaenda kwenye madhabahu ya miungu, anawaunganisha ninyi kwenye hiyo madhabahu kupitia kitu kinachoitwa sadaka.
Na kuna aina ngapi za sadaka kwa mtu ambaye afahamu? Kuna aina ngapi za sadaka hususan kwa Mungu tunayemwamini, Mungu aliye hai?
Sadaka tunapozungumza habari, ndio maana mwanzo nilisema huu uwanja ni mpana. Tunapozungumza habari hii ya sadaka, zipo nyingi. Zipo nyingi, mfano sadaka ya shukrani, mfano sadaka ya sehemu ya kumi, fungu la kumi, mfano sadaka ziko za nadhiri. Kuna watu waliweka nadhiri, ukiangalia kina Hana kwenye kitabu kile cha Samuel, akasema Mungu utakaponipa uzao. Hana tumbo limefungwa. Analia na kumlilia Bwana kwa ajili ya tumbo. Sasa sadaka yake anayoitoa inaitwa sadaka ya nadhiri.
Nadhiri.
Anamwambia Mungu, ninaomba utakaponipa huyu mtoto nitamtoa madhabahuni pako, atakuwa mtumishi wako.
Mtumishi wako.
Na Mungu akampa uzao. Na alipompa uzao utaona baada ya yule mtoto Hana anampeleka madhabahuni. Na mtoto huyu tunayemzungumza leo ni Samuel, sio mwingine.
Samuel. Naam.
Ni Samuel ambaye leo tunasoma habari zake ambazo ameziandika na Mungu alimtumia sana. Lakini Samuel alikuwa ni mnadhiri kupitia kinywa cha mama yake. Kwa hiyo sadaka hizi zipo nyingi, zipo nyingi.
Na siku hizi kuna hizi sadaka labda ambazo watu wanaambiwa watoe. Labda sadaka ya ukombozi, utoa sadaka labda kukomboa nyayo zako, au toa sadaka kwa ajili ya kuikomboa ardhi yako. Hizi zikoje kwenye mpangilio wa sadaka kibibilia?
Tukirudi kwenye sadaka ya ukombozi, hapo nitakuwa kinyume kidogo. Kwa sababu sadaka ya ukombozi ni Kristo, tulishakombolewa. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 28, Biblia inasema kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili.
Kwa hiyo hatuna haja ya kutoa sisi sadaka tena za ukombozi.
Kwenye ishu ya ukombozi, kwenye ishu ya ukombozi, hasa si ukombozi wa nyayo, ukombozi wa nini, sio kwamba sadaka hazipo, sadaka zipo.
Ukombozi wa ardhi.
Tuelewane ndugu mtangazaji, sadaka zipo.
Sawa. Ndio.
Lakini tunapokuja kurudi kwa habari ya ukombozi wa nyayo na vitu vingine, yapo tulishakombolewa tayari.
Kwa hiyo maana yake hizo sadaka hazipo kibibilia.
Za ukombozi ukirudi kunyuma zilikuwepo sadaka za amani, zilikuwepo sadaka za kuinuliwa, zilikuwepo sadaka, zipo hizi. Na sadaka usisahau, sadaka ni itikio.
Ni itikio la ndani.
Ni itikio la ndani. Sadaka ni mtu kuitika kwamba ninatoa, ninafanya hizi sadaka na vitu vingine kama hivi. Na mtu, ndugu mtangazaji, kabla hujaenda mbali, nitake tu kuambia watu kwamba kitu kinachowapaisha watu kwenye huu ulimwengu leo ni sadaka.
Kinachowafanya watu wawe juu ni sadaka.
Kinachowafanya watu leo wana majina duniani Ni sadaka.
ni sadaka. Kinachowafanya watu wasiwe na majina duniani pia ni sadaka vile vile.
ni sadaka hiyo ni sadaka.
Na ni sadaka zipi? Hem, turudi hapo kibibilia. Kuna sadaka ambazo tunaambiwa zilikuwa Agano la Kale, zimevuka mpaka Agano Jipya. Je, kuna sadaka ambazo zinafia kule kule Agano la Kale huku Agano Jipya hatuzitoi? Au kuna sadaka gani ambazo ni mpya kwenye Agano Jipya? Kama vile umesema sadaka ya ukombozi, Yesu alifanyika kuwa sadaka kwenye Agano Jipya. Je, sadaka gani nyingine ambazo ni za kimsingi mtu ambazo anabidi azitoe ambazo ziko kiagano?
Asante ndugu mtangazaji. Tunaporudi kwenye ishu ya sadaka hizi, ukirudi kwenye Agano la Kale, kuna sadaka zilizokuwa zinaitwa sadaka za kuchinja.
Sadaka za kuchinja.
Mfano walikuwa wanaambiwa mnapotaka kutakaswa dhambi lazima mtachinja, mtachukua ng'ombe, mtachukua, inategemeana na ile kanuni waliokuwa wamepewa.
Ndio.
Na hasa ukisoma kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi pale, ukisoma sana utakutana na hizo habari za kuchinja. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati pale utakutana na hizo aina za sadaka. Walipokuwa wanataka kusamehewa dhambi ili walazimu kuchinja, kama ni ng'ombe au kama ni mbuzi kadhaa, walikuwa wanatakiwa kuchinja. Na baada ya kuchinja kuna namna taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa. Yule kuhani alikuwa anachukua damu na anapoichukua ile damu, kinachofanyika anaenda anaiweka kwenye pembe, na kuna baadhi ya nyama zile zilikuwa zinateketezwa na kuisha kabisa. Kwa hiyo unakuja kugundua leo hatuchinji kwa sababu tayari tulishachinjiwa na Mungu mwenyewe, ambayo sadaka hiyo ni Kristo, ambaye tumesoma hapo kwenye hicho kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari ule wa 28 kwamba tayari utakuja kugundua leo. Ndio maana tuna madhabahu ambazo hatuchinji tena. Kwa nini? Kwa sababu ilishachinjwa.
Lakini sadaka bado zinatolewa, lakini kwenye mfumo mwingine.
Sadaka zinatolewa na ndio maana nikasema sadaka ni itikio.
Ndio.
Tulikuwa tuna uwezo wa kusema kwamba hatuna haja tena ya sadaka. Kwa nini? Kwa sababu alishatolewa Kristo. Kama Biblia inavyosema, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja.
Mara moja.
Lakini tunapotoa hizi sadaka za shukrani, tunapotoa sadaka ya sehemu ya 10, tunapotoa sadaka ya nadhiri, manake hizi sadaka ni ile itikio kumuonyesha Mungu kwamba hivi vitu si vya kwangu, ni vya kwako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo navitoa kwa ajili ya kwako. Na ndio maana utashangaa pia anasema tulikuja duniani hatuna kitu na tutaondoka hatuna kitu. Kwa hiyo tunapofanya haya maagano na vitu vingine ni ili kwamba kuonyesha kwa Mungu kwamba hiki kitu tunachokifanya tunakubali ya kwamba Mungu upo. Tunatembea kwenye njia ambayo Mungu aliifanya kwenye vitu kama hivyo, ndugu mtangazaji.
Na kwa kumalizia hapo, ili tuame ile eneo la sadaka, kuna utata bado watu wanao kwa habari ya zaka ambayo ni fungu la 10, lakini pia na malimbuko. Hizi sadaka zikoje? Kuna watu wengine au imani zingine zinasema kwamba ule mshahara wako wa kwanza au kile kitu chako cha kwanza unachokipata kitoe chote. Na wengine wanasema katika kile ulichokipata toa kitu kinono, peleka. Kibibilia hii ikoje? Mtu atoe chote kile cha kwanza alafu vinavyobaki aendelee kutumia, au achukue sehemu ya kile anachojisikia yeye moyoni ndo atoe? Kuna utaratibu kama fungu la 10 tunajua ni sehemu ya 10. Hii sadaka nyingine inakuwaje?
Sadaka hii ya tunapozungumza, unapozungumza zaka, ndio hiyo hiyo sehemu ya 10. Na inazungumza kwenye kitabu kile cha Malaki sura ile ya 3 mstari ule wa 10. Ukisoma kitabu kile anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndio.
Mkanijaribu kwa njia hiyo. Manake njia pekee mwanadamu aliyopewa kumjaribu Mungu ni kwa njia hiyo Ya sadaka.
Kwa njia ya sadaka.
Halafu ukienda mstari ule wa 11 anasema muone kama sintawafungulieni madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka.
Ehe. Pale akasema nami nitakemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake. 12 pale anasema na mataifa yote watawaiteni heri. Kwa hiyo sehemu ambayo tumepewa kumjaribu Mungu peke yake ni kwa habari hii ya sadaka.
kwa habari ya sadaka
Yaani tunaporudi kwa habari ya sadaka ni uwanja mpana. Ni uwanja mpana sana. Na wakati mwingine wengine wanaweza wasizungumze sana kwenye hivi vitu, ndugu mtangazaji. Lakini unapoona watu wanatembea kwenye hizi madhabahu nyingine wanafanya hivi vitu kimatendo. Sisi tunafanya tu hivi vitu kihisia. Lakini hawa watu wa upande wa pili ndio ile Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kuyakosa maarifa. Kwa hiyo unakuja kushangaa sisi hapa hapo hapo kwenye hilo andiko anasema wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru. Kwa unakuja kugundua hawa wana wa nuru kama ni kutoa sadaka wao wanafanya vitu kimatendo, sisi tunafanya vitu kihisia.
Sawa.
Na ukiangalia leo sisi sadaka tunazotoa hatutoi sadaka kama kutoa sadaka. Sisi tunatoa mazidio.
Yaani mtu amepata kitu cha ziada ndo anatoa.
Anatoa. Anajua kabisa nina 100,000 nikitoa 10,000 bado sijapungukiwa. Lakini angalia Yesu wakati amesimama, na muasisi wa kwanza wa sadaka ni Yesu mwenyewe. Akiwa amesimama na yule mama aliyetoa senti 2. Maandiko yanasema Yesu alipomtazama aliona wengine walitoa 10,000, wengine wakatoa laki, wengine wakatoa 50, wengine wakatoa, kila mtu alivyojaliwa. Kila mtu alivyosikia kutoa.
Ndio.
Lakini yule mama alikuwa na senti 2 iliyokuwa iko kwenye nguo yake amefunga. Akaja akatoa ile senti 2. Wakati anapoitoa ile senti 2, Yesu akasema katika wote waliotoa huyu mama ndiye aliyetoa. Sasa ukiangalia alitoa alichokuwa nacho. Ndio maana ya Yesu kusema au tafsiri yake kusema huyu ametoa. Huyu ndiye aliyetoa katika wote walio. Lakini ukiangalia wengine alikuwa na milioni anatoa laki, anasema bado nitabakiwa na 900,000. Mwingine alikuwa na 500,000 anatoa shilingi 50,000, anasema bado nitabakiwa na 450,000. Kwa hiyo hao wengine hawakutoa, walitoa mazidio. Lakini nini anachokitaka Yesu kwa watu? Anataka utoe kile kitu ambacho moyo wako unauma, hivi kweli natoa hiki kitu? Yaani sasa hivi tuko hapa. Ndugu mtangazaji, una nyumba yako umeijenga, au pale nyumbani una shilingi 10,000 na ndio hiyo unayofikiria watoto wangu wakale. Alafu unatoa shilingi 8,000. Unasema hii naitoa kwa sababu ninataka Mungu anifanikishe kwenye njia hii. Lakini watoto kule nyumbani hawajala. Unabakisha shilingi 2,000. Unasema kama watakula unga wale, kama watakula ni hivyo. Angalia, kwa sadaka ni kitu ambacho si yani si kama tunavyokichukulia sisi. Sisi tunachukulia kitu cha kawaida. Wakati mwingine mtu hatoi, wakati mwingine mtu hafanyi.
Kwa hiyo watu wa giza, kwa maana hiyo kwamba watu wa giza ukiwakompea na sisi kidogo wanalichukulia uzito swala la sadaka.
Ndugu mtangazaji, tukirudi leo kwenye ulimwengu wa giza na kwenye huu ulimwengu wa nuru, katika watu ambao wanajisifia leo sadaka za watoto waliotolewa kama kasadaka, shetani anajivunia.
Sawa.
Lakini tukirudi kwa Mungu ni Ibrahim peke yake aliyetoa sadaka ya nani?
Ya mtoto.
Ya mtoto. Ibrahim peke yake. Lakini tukirudi leo kwa upande huu wa pili kwenye madhabahu hizi za giza, leo ni wengi wametoa kafara ili tu wapate mali duniani, ili tu wafanikiwe kwenye ulimwengu wao wa biashara, ili tu wafanikiwe kwenye maisha ya kwao. Wanafanya kabisa. Wanatoa, wengine wametoa wake zao, wengine wametoa wazazi wao,
wengine wamefanya watoto kuwa mazezeta
kabisa kabisa. Lengo Lengo afanikiwe mahali.
kubwa ni sadaka.
Lengo ainuke mahali. Lakini sisi hapo kwenye uwanja wa sadaka, rafiki yangu.
Na kwa nini tunakuwa tuna mjadala mzito? Mtu atakwambia malimbuko sio lazima, ni agano la kale. Yaani sisi watu tuliokoka tukija kwa swala la sadaka, kila mmoja anainua mjadala, anasema hii sadaka ni za zamani, hii sadaka ni za agano la kale. Jamani, sadaka sio lazima, mimi naweza kutoa. Utofauti uko wapi? Sadaka na mchango. Tunasema tuchangie hela tujenge kanisa, tuchangie hela tununue viti. Ile inakuwa ni mchango, ni sadaka.
Kuna mtumishi mmoja, nitolee mfano, kuna mtumishi mmoja huwa kwenye clip zake mtandaoni huwa anasema kutoa hela kwenye mfuko wa mtu, kuitoa hela hivi, mtu atoe hela yake mfukoni, atoe, ni sawasawa na kurusha ndege ya kivita. Kwa hiyo kinachoinua mijadala hii, ndugu mtangazaji, ni hicho kitu cha kutoa.
Kwamba kutoa.
Kwa nini hao watu wa giza sasa na wenyewe wasijadili kwamba mimi nimtoe mwanangu ili nipate utajiri? Wao wakiambiwa tu wanatii wanatoa.
Wako serious.
Sisi huku tunaweka mjadala.
Wale wako serious na Wale wako serious na kitu wanachokifanya.
Tunasema dini hii hapana, hizi sadaka hapana. Ndio.
Yaani wale wako serious Na wanachokifanya.
na wanachokifanya.
Na ndio maana mwanzo nilisema sisi tunafanya vitu kihisia.
Ndio.
Lakini wale wanafanya vitu kimatendo.
Sawa.